Wacha kurukutanta mantetele. Mayele, huyu ni nani yako? Bila shaka atakuwa ni mke wako, si ndio?
Ah, hapana, sio mke wangu, lakini nimeamua kumsaidia kama binadamu mwenzangu. Unajua, unapomsaidia mtu hautakiwi uangalie ni mtu wa design gani, unapaswa tu kufanya msaada. Mimi naweza nikasema ni kama dada yangu tu.
Umefanya kitu kizuri sana, lakini kama ungelipitisha siku ya leo au jua lingezama, basi tungezungumza mengine.
Unamaanisha nini?
Korokutanta mantetele. Uhai wake ulibaki kidogo sana, kama wembamba wa uzi, maana tayari jini alishatapakaa katika mwili wake.
Ah, mganga mbuzi, tafadhali, niko chini ya miguu yako. Taarifa zako zinajulikana mashariki na magharibi. Wewe unatisha. Na kuomba mzee wangu, msaidie ndugu yangu. Ndio maana tupo hapa, tunakuomba baba, tusaidie ili kusudi arudi katika hali yake.
Mimi niko tayari kukusaidia, hilo limekwisha. Ngoja kwanza tukazungumze na Kiti, maana yeye ndo hakimu wa mwisho.
Halo Maya, mke wangu. Mke wangu, haya mambo tumeshayaongea akaisha, si ndio? Sasa nashangaa umeondoka nyumbani ghafla bila taarifa yoyote, eh? Na cha ajabu natuma message tu kwamba umeondoka umeenda kijijini na sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia yale tuliongea siku ile ilikuwa ni kazi bure, ni sawa sawa na kumpiga mbuzi gitaa, si ndio? Ina maana yote ameenda mlama tu, hakuna kilichofanikiwa. Ndiyo, niliamua kukueleza ukweli mke wangu ili baadaye silete shida, lakini sasa nashangaa unaondoka na unaniambia kuwa hautarudi tena nyumbani. Kweli Maya, mke wangu? Eh, Maya mke wangu. Halo Mama Tony. Halo? Halo?
Baba, nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na mama. Kwa hiyo ile safari aliondoka kwa hasira ndio imefanya ache nyumba yake mwenyewe.
Hata mimi nashangaa. Kama unakumbuka vizuri, wewe ulikuwa shahidi mkubwa sana hapa nilipopiga goti kwa mama yako na kumwomba msamaha, lakini yote imekuwa ni bure, mama kuondoka.
Baba, sitaki kusikia chochote. Kuanzia sasa namtaka mama yangu humu ndani. Huwezi kuninyima haki ya kumuita mimi mama.
Lole, kama shida ni mama yako au shida ni kuita mama, hakuna shida, nitalifanya hilo, ila tu yakubidi uwe mvumilivu kidogo, kwa maana sio kila unaloliomba linakuja kwa muda huo huo, na inawezekana lisije kama unavyotarajia.
Mwendawazimu wewe. Hivi unawezaje kupata jeuri hiyo ya kulala ukajiachia, huna hata aibu wala huna hata woga kwenye nyumba yangu, tena na geti langu likiwa wazi? Hii nyumba ya babako. Nimekuleta kuja kulala hapa ndani. Wewe ni chizi eh? Unataka niibiwe? Nyumba yangu ikiwa chafu, uwanja hujafagia, nguo zangu kwenye kamba sizioni. Nilikwambia ufanye nini? Unalala. Una haya eh?
Lakini mimi nimefanya kila kitu Dalecho, ila tu kufua ndo sijafanya. Nisamee tu, maana nahisi njaa sana Dalecho. Nahisi homa, sijala toka asubuhi. Nisaidie dadangu.
Wewe unasemaje wewe? Yaani kumbe unajua kama hujafua eh? Ulisahau, si ndio? Ungefua nguo zangu alafu hiyo homa ndio ingekuja. Yaani unaniambia mimi habari za kula? Yaani kasi ya kula unaniletea mimi? Wewe ndama usiyekuwa na lishe wewe. Nitakupasua. Kama umechoka kukaa kwenye nyumba yangu ondoka. Sikukuita. Mimi najua kwamba ndani na mfanyakazi mshahara wako ni kula. Kama unaumwa mimi nifanyeje? Mimi ni Mungu? Mimi ni dawa? Tafuta miti shamba ule. Mimi nanihusu nini? Kufa una faida gani kwangu mimi wewe? Nilikuita hapa ndani. Shika adabu yako na adabu ikushike.
Lakini baba, hata ungekuwa wewe, ungefanya kile kile ambacho mama amefanya kwako. Yaani kukimbia nyumba.
Unamaanisha nini hasa?
Mama ameondoka kwa sababu yako. Umekosa uaminifu kwake. Hata yeye ni binadamu.
Tony, wewe ni mdogo lakini ni mwelevu pia. Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi unadhani nini kinafuata kwa muungwana pale anapojua amefanya kosa?
Ni kwamba lazi.
Labda nikuulize tu. Sikufanya hilo. Nilijishusha kwa mama yako. Nilikuwa mdogo kama sungura na kumwona yeye kama tembo. Lakini yote ilikuwa ni kazi bure tu. Ameamua kuondoka.
Baba, sitaki kuelewa kitu chochote. Yaani sasa namtaka mama yangu humu ndani. Tutaweza kuelewana.
Tony, nikukute hapa ndani, sawa? Natoka, nitarudi baadaye kidogo. Zingatia nilichokwambia. Nikukute hapa ndani, hakuna kwenda sehemu yoyote.
Dalecho, hayo maneno sio mazuri unanitolea. Mimi si kama mdogo wako mwanao. Mbona unanifanyia hivyo? Mimi sijala toka asubuhi. Ndio maana umenikuta nimelala hapa. Sina hali nzuri tumboni kusema ukweli. Nahisi kama minyoo inanitembea.
Subiri nikukumbushe maandiko. Hata vitabu vya dini pia vinasema asiyefanya kazi na asile. Si hujafua nguo zangu? Leo utakula jeuri yako. Utakufa huku na kuangalia. Nyanyuka! Wewe unanyanyuka au nikuongeze? Wewe. Nyanyuka shenzi wewe. Inuka! Wewe fala nini wewe?
Haya mateso duniani ni sawa mwili wangu kugongewa msalaba, nimekabwa kiumbe jangwani, mithili ya mfamaji niseweza tapatapa, nimekosa kimbilio, kimbilio, maisha yashanichanganya, nilishavumilia, sina cha kujonea, mlo wa kugongea palipo dhiki nipo, ubavu wa kulia umeshajichokea, kubeba ya dunia yameniadhibu sana, namuomba mtoa riziki anatoa.
Mwana Mazinde nileka Muzinda Muzinda. Nireka Muzinda. Muzinda. Wacha kurukutanta mantete. Umeshajua ni nini kinachomsumbura mpaka afikie katika hali hii?
Mimi kama nilivyokuelekeza, huyu nimeamua kumsaidia baada ya yeye kukosa msaada, lakini sina chochote ambacho nakijua kuhusu yeye, na ugonjwa wake ulianza kwenye mkono na mguu, na huo ndio umepelekea mpaka yeye kuwa katika hali hii ya kuzimia zimia.
Kama nilivyokuambia, mwili wake huyu tayari umeshaasiliwa na huyo jini, na hana yeye afanya haya yote ni asimu wake.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Sijambo.
Namuulizia Ray au Mama B, nimemkuta?
Ndiyo, umemkuta.
Basi naomba niitie.
Sawa.
Na hakuna kitu kingine chochote kile wanachokugombaniana zaidi ya mali.
Mganga Mbuzi, unajua mimi tumaini langu lote liko upande wako. Lazima tuhakikishe mgonjwa anakaa katika hali yake. Kuhusu hayo mambo ya mali, majumba, manini, naamini kila kitu kitakuwa sawa pale huyu atakapoamka.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, funga funga tuondoke we mama, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Huyo mama aliua baba, huyo akaua mama. E, funga funga tuondoke we mama.
Wacha kurukutanta mantete. Kila nikiangalia katika chiroro changu, huyu tiba yake ni ngumu sana, na anatakiwa abaki hapa mpaka pale hali yake itakapotengemaa. Sema Tawile.
Tawile.
Na aliyeyafanya haya yote amedhamiria ubaya sana, na kama unavyojua siku zote ubaya huwa hauna kwao, na lengo lake hasa ni kuutoa uhai wake.
Hivi una dhamira gani kuja mpaka hapa? Au ndo umenikuja kuniondoa ili nisinione na mke wako?
Mama B, mbona unakuwa na mawazo potofu kama hayo eh?
Lazima niwaze vitu kama hivyo kwa sababu wewe umenitelekeza. Wewe upo huko mjini unaponda la na wanawake zako.
Kwanza unanikosea sana kusema hivyo. Sio wanawake zangu, yule ni mke wangu.
Na mimi je?
Wewe pia ni vivyo hivyo, sawa, mke wangu pia, lakini sikuja hapa kwa ajili ya malumbano, sawa. Nimekuja hapa kukuchukua ili tukaishi kule mjini mimi na wewe.
Wewe unajielewa lakini wewe sio wewe uliosema unanipangia mbali na utakuwa unakuja kwangu kwa wiki.
Tawile.
Sasa naomba unisikilize. Kama umeamua kumsaidia, basi uwe na moyo huo huo wa kumsaidia. Kinachotakiwa sasa hivi, huyu unatakiwa umbebe na twende naye msimuni, alafu jioni tutarudi hapa tena.
Sawa mganga, nimekuelewa, lakini umesema tiba yake huyu ni ngumu sana na atabaki hapa. Sasa sijajua kwa upande wangu naweza nikabaki naye ama ni vipi?
Tutajua kila kitu mpaka huko tutakapofika mzimuni. Lakini wewe kwa sasa unatakiwa ulitekeleze hili nililokuambia.
Tawile.
Tawile pesa.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Ya mama, funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama.
Ni hadithi ndefu sana nikianza kuhadisia hilo. Kwa sasa hivi jiandae tu tuondoke, sawa? Ila tambua kwamba mke wangu sasa hivi pale hayupo, na nimependa tu kuishi karibu na damu yangu.
Eh? Wewe unaita damu yako?
Kwa hiyo sina haki kusema hivyo.
Sawa, na kama kuna michezo unanichezea, sitakusamea hadi naingia kaburini.
Wewe nini wewe? Siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Utaondoka na mimi tu.
Kuanzia sasa hivi utakula kutokana na nguvu zako, maana asiyefanya kazi na asile. Wewe si jeuri, sasa nitakukomesha.
Najua unafanya hayo yote kwa sababu mama yangu hayupo. Ila
Ila ni unanitisha wewe? Kashindwa mama yako utaweza wewe? Afu labda nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi jiandae kisaikolojia. Muda wowote na saa yoyote utasikia msiba mama yako.
Lema,
Habe dada.
Unadhani mdogo wangu upo sawa kusikiliza maneno ya huyo mwanamume?
Mimi nadhani yapo sahihi, kwa sababu ametufuata na ameonyesha ana shida kukaa na damu yake karibu. Mimi naona hamna shida.
Lakini ungechunguza kwanza kabla ya kwenda. Lakini nakuona umekurupuka mdogo wangu.
Ni kweli, kwa vile ameonyesha ana uhitaji wa kuishi na binti yake, alafu vile vile ni baba mtoto wangu. Kwa mimi sioni kama kuna shida, na kama kuna shida tutajua tunafanyaje.
Sawa, we nenda, mandhari tumeishi vizuri. Ukijisikia kurudi nyumbani utakuja muda wote.
Asante dada. Basi nikutakie maisha mema.
Haya mdogo wangu.
Unataka umuue mama yangu? Kwani tumekukosea nini sisi? Mbona unatufanyia hivyo Dalecho? Tumekufanyia nini? Yaani uliziki kunitesa mimi, unataka uniulie na mama yangu tena?
Sio kumuua, yule ni mfu aliye hai. Kashakufa muda mrefu sana, bado kumzika tu.
Ipo siku sio na jina. Haya yote unaonifanyia utayalipia. Ukiua kwa upanga, jiandae kufa kwa upanga.
Kelele! Mbwa wewe. Iwe mwanzo na mwisho kunyanyua sauti kwenye nyumba yangu. Huna ruhusa yoyote ya kunyanyulia sauti ndani ya nyumba yangu. Usije ukathubutu tena kunifungulia mdomo wako. Nitakuwa umu umu ndani ya nyumba yangu na nitakuzika umu umu. Hakuna mbwa yoyote atakayeona kaburi lako wala kunguru yoyote atakayetua kwenye kaburi lako. Umenielewa? Koma kunyanyua mdomo wako. Shetani wa mguu mmoja wewe.
Waniue, mimi nishajua ukweli na nishajua ukweli. Waniue popote.
Shenzi wewe. Pumbavu wewe. Usije ukathubutu tena kunyanyua mdomo wako.
Nakuua.
Mbele ni kiza, sijui wapi pa kuwa shata. Moyo naimiza, ila mwili unakata. Nabaki najiuliza, ni fungu langu lipi linafaa? Mbele nishapitiliza, imebaki miujiza. Mungu niweke mikono salama, nilishavumilia, sina cha.
Wakulu, nileta mwana ino habi, lolote nitakaloliomba hapa, basi wakulu muweze kumsaidia. Wacha moli moli. Lele wa ndende ule nileka muzinda muzinda. Misimu, nimemleta huyu mwana, nimekuja kuwakabidhi, na mnatakiwa kufanya kama mnavyofanya mara zote. Wacha kurukutanta mantetele nireka muzinda muzinda.
Tumempokea, tumempokea, amepokelewa.
Nashukuru sana wananzengo kwa kumpokea huyu mwana, na pia naomba mumtoe katika usingizi mzito wa kichawi aliyokuwa nao. Naamuru kwa nguvu za kijadi na nguvu ya misimu ya kina Kibibi, akina Kibwana mwenye mkuu Tekelo, atoke katika usingizi mzito wa kichawi aliyokuwa nao, atoke katika usingizi mzito wa kichawi aliyokuwa nao. Mwana Mazinde.